Martin wakati anaenda kwa kikao, gari yake ikaharibikia njiani. Alipambana sana kutatua hili tatizo lakini wapi. Ikabidi ampigie fundi ili aje kumsaidia kutengeneza. Fundi akasema yeye hayupo kwa sasa. Kwa hiyo akaagiza fundi mwingine ili kama vipi aje kumsaidia. Huyu mchizi anaitwa Jidena, ni fundi wa magari huyu. Jana alilewa vibaya mno, akawa amepitiwa na usingizi sebleni. Kwa hiyo akaamshwa na simu ya bosi wake, anatakiwa kwenda kutengeneza gari. Jidena anaishi na mwanamke wake anaitwa Tasha. Anapenda vitu vya gharama kishenzi Tasha. Muda wote anataka kununua mawigi tu basi. Sasa jana wakati Jidena amelewa, akamwahidi Tasha kuwa atampa pesa kununulia mawigi. Tena akamrekodi kabisa ili asubuhi asije kumbishia. Mchizi alipoleta ubishi tu akasikilizishwa kauli yake. Dawa ya mlevi akikuahidi kitu, we mrekodi tu, maana asubuhi atakuja kukukana kama Jidena hivi. Mchizi aliahidi atamnunulia mawigi matatu, lakini Jidena akasema usinizingatie sana nikiwa nimelewa. Nilikuwa naongea tu, nilikuwa naimba tu. Unasemaje Jide? Vyovyote vile, mimi nachojua uliniahidi pesa. Nipe hiyo pesa. Mchizi akasema asiulizwe vitu akiwa amelewa. Akataka kusepa hapa, lakini Tasha akamzuia. Hata bado sijala, nanunuaje hayo mawigi matatu? Usinisikilize nikiwa nimelewa. Kama sio leo, lini utanipa hiyo pesa? Kwa nini unaniomba sasa hivi wakati natakiwa kwenda kazini? Basi niahidi ukirudi tu utanipa hiyo pesa. Mchizi akasepa, lakini Tasha akasisitiza kuwa pesa yake iko pale pale, akirudi lazima ampe. Kuna hii njemba hapa ikakutana na Tasha njiani. Licha ya kujua kuwa Tasha na mpenzi wake, lakini mchizi bado akahitaji kuipata saini ya Tasha. Yaani ajali chochote kuhusu Jidena, anachokitaka ni Tasha tu amkubalie. Bas, Tasha naye akamkataa mchizi. Tasha atishiki na gari kali la mchizi na nini, yupo tayari apigwe na jua, lakini sio kumsaliti Jidena. Noma sana mtu wangu. Huku Jidena amefika eneo la tukio. Cha kushangaza ni kuwa hawa masela walikuwa marafiki wakubwa sana shuleni. Kwa mara nyingine tena wameonana baada ya kupotezana kwa muda mrefu. Sasa Martin aliendaga kusoma nje ya nchi kwa sababu familia yao ilikuwa inajiweza sana, lakini Jidena yeye akabaki hapa hapa nchini, akaangukia kwenye kazi ya gereji. Noma sana mtu wangu. Martin baada ya kurudi nchini alimtafutaga sana Jidena kila sehemu, lakini hakufanikiwa kumpata. Aliingia Facebook, X, Instagram na kila mtandao, lakini hakumpata. Kama bahati tu imetokea, wamekutana hapa tena. Jidex akatengeneza gari ya mchizi hapa na nini, mwisho ikakaa sawa kabisa. Jidex akasema usinipe pesa bana, ukinipa na ikataa. Yaani kwa nini unilipe mzee? Kweli bana, Martin akamletea mshiko mchizi, lakini Jidex akaukataa. Akachukua kadi ya mchizi tu kwa ajili ya mawasiliano. Noma sana mtu wangu. Jidex aliporudi nyumbani, Tasha akafurahi kishenzi yani. Akajua pesa ya wigi imefika sasa. Jidex akasema hii ni zaidi ya hiyo pesa. Akasema unamkumbuka rafiki yangu wa zamani yule aliyepigwa risasi badala yake? Hapana, sio risasi, ni kisu. Ah, vyote vinaua bana, hivyo hivyo. Jidex akasema alikutana naye leo. Tasha akashangaa, ana pesa chafu vibaya mno, ni CEO sasa hivi. Amefurahi sana kuniona. Alikutambua? Kwa nini asinitambue? Na niliokoa maisha yake shuleni. Tasha anachojali ni pesa tu. Anaona huu ukaribu wa Jidex na Martin unaweza kuwapa pesa kabisa. Akataka wampigie Martin sasa hivi, lakini Jidex akakataa. Akasema atakuwa na mambo mengi sana, maana yeye ni CEO, halafu huyo ni mwanangu. Kwa hiyo tulia baby, mtu wako ni wangu, kila kitu chako ni changu. Jidex akasepa, akasema atarudi baadaye baada ya kazi. Tasha akafikiria kupitia Martin lazima anunue mawigi yake matatu. Huyu Rastaman anaitwa Saka, anampenda kishenzi Karo, lakini Karo hampendi kabisa mchizi. Yeye humwambii kitu kuhusu Jidex. Yaani Karo anampenda Jidex vibaya mno. Karo anajua kabisa kuwa Jidex anaishi na mwanamke, lakini hakomi kumfukuzia. Rastaman anatumia hiyo njia, lakini inagonga mwamba ise. Yaani Karo akitikisa nyama zake, ardhi yote inatetemeka. Yaani hadi Rastaman anatamani kunyoa nywele zake kwa sababu ya mtikisiko wa Karo. Lazima tu hata wewe ungetamani. Karo kila mara akawa anamletea chakula Jidex, lakini mchizi hataki kabisa chakula chake aise. Jidex akasema haya maisha hayana balance. Huyu mchizi anakupenda lakini haumjali. Unanipenda mtu ambaye sikupendi. Hii hali ikoje mzee? Na nimemwambia kabisa asubuhi una mpenzi wako. Karo akauliza, kwa nini hautaki chakula changu? Nawezaje kula chakula cha mtu ambaye simpendi? Mapenzi yanalazimishwa? Hapana, kwa kweli hayalazimishwi. Ni kwa sababu ya Tasha. Hakupendi, mimi ndo nakupenda. Jidex akamfukuzilia mbali. Hataki kabisa kumsikiliza huyu bibia ise. Jidena akawa na hamu kishenzi ya kumpigia Martin. Muda wote anasubiri muda ufike tu ili ampigie. Tasha analalamika kishenzi yani. Anatamani yeye ndo ampigie Martin. Noma sana mtu wangu. Baada ya Jidena kukaa muda mrefu bila kumpigia Martin, Tasha akamkwapua simu. Ikabidi ampigie mwenyewe tu Martin. Martin akaipokea simu ya Jidena. Martin akasema alitegemea kuipata simu yake muda tu, lakini hakumpigia. Jidena akasema alihisi pengine atakuwa busy na kazi ndio maana hakumpigia. Sasa mwisho Martin akamtaka kesho kama vipi wakutane nyumbani kwake. Jidena akakubali aise. Sasa Tasha akafurahi kishenzi yani. Akasema kesho wataenda wote wawili, lakini Jidena akamkataa. Utaenda kama nani? Mke wako mtarajiwa. Hebu toka hapa. Mke wangu mtarajiwa kivipi? Wewe ni wife material. Wakiitwa wake watarajiwa, Nyanyua mkono wewe. Kitu gani ambacho mke anacho mimi sina? Msimamo wa Tasha ni kuwa lazima kesho waende wote wawili. Asubuhi na mapema wakati Jidex anaenda kuonana na Martin, Tasha naye akatoka anataka kwenda naye. Mchizi akakataa, lakini Tasha akalazimisha mno. Mwisho Jida akamwambia tutaenda wote, ukifika huko usiongee hadi pale ambapo utaambiwa, sawa? Tasha akakubali. Mchizi akawasha pikipiki yake pale na nini, akawa amesepa bila Tasha. Noma sana mtu wangu. Yaani kamwachia manyoya tu. Mtu alikuwa amejiandaa naondoka naye, lakini mwisho wa siku akawa ametupwa. Inaumiza kishenzi hii. Ilikuwa ni vibe kubwa kishenzi, marafiki wawili kukutana tena. Jidena akashangaa mjengo wa mchizi hapa ulikuwa ni mjengo mkubwa mno. Kipindi kile mzee wake Martin alikuwa anampiga marufuku Martin kuwa karibu na Jidena, lakini urafiki wao haukuweza kutenganishwa ise. Washikaji wakaanza kukumbushana mambo ya shuleni na nini. Mzee wake Martin alikuwa hataki kabisa awe na urafiki na Jidena, lakini bado wakaendelea kuwa marafiki tu licha ya kuwa mzee wake alimkataza. Lakini pia Martin alipotua tu Nigeria akawa anamtafuta Jidena hadi pale ambapo alikuja kukutana naye. Noma sana hii. Jidex aliporudi nyumbani alikuwa na furaha kishenzi, lakini akakuta mlango umefungwa. Tasha amekereka vibaya mno. Ni Ijumaa umehamia kwa rafiki yako, kimekuleta nini hapa? Tasha, sina mudi ya maigizo, nikifanya yangu hapa utaenda hospitali na kwambia. Jidena, rudi kwa rafiki yako, usinisumbue. Tasha, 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 nimekuita mara ngapi? Fungua huu mlango. Sifungui. Tasha amezinda mazee. Jidena ikabidi aondoke tu, hana namna tena. Baada ya muda Jidena akaja kugonga kwa nguvu mno. Tasha ikabidi afungue tu, hana namna tena. Jidena kakereka kishenzi, kwa ulichokifanya siku zako zinahesabika humu ndani. Siku gani zinahesabika? We mwenyewe na kuhurumia tu. Unajua watu wangapi wenye pesa wananifuata mimi? Natongozwa na watu wenye magari huko. Haya, nenda wakakutoe kafara. Hauna hela, unabubwaja tu hapa. Nani anitoe kafara mimi? Naongea na wewe unaongea, eh? Tasha akakimbia vibaya mno, anaogopa kupigwa. Jidena akawa anakuja mara kwa mara kuonana na mshikaji wake Martin. Martin anamkubali kishenzi Jidex. Ni mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya wengine na sio mbinafsi pia. Ile siku uliyochoma kisu kwa ajili yangu ndo siku ambayo niliona una moyo wa chuma ise. Unanidai vitu vingi sana mzee. Sasa Jidena akikusaidia huwa hataki malipo. Hiki kitu kinamkera kishenzi Tasha. Yeye anawaza pesa tu. Hebu angalia tunapoishi, angalia makochi yetu. Kwa nini usimwombe kusaidia kununua vipya? Au kama vipi akupe gari? Maana kila siku unasumbua majirani na hayo makelele yako ya pikipiki. Au ndo unapenda hicho? Wewe ni mtu wa fursa au mwizi? Hebu niache kwanza nimalizie story. Unataka kuniambia nini tena? Tulia nikwambie kilichotokea. Haya, malizia story yako na kusikiliza. Martin alipokutana na Jidena akasema chochote ambacho Jidex atakisema basi atamsaidia. Wazo lolote ya biashara ambalo atalisema Jidex, yeye atamsaidia kumpa mtaji. Jidena akasema hahitaji chochote kile, ufundi wako unamtosha. Wakiwa wanaongea, Martin akapigiwa simu na mdogo wake Nancy, akamwambia narudi nchini. Martin mwenyewe akashangaa, imekuwaje Nancy anarudi hapa nchini tena wakati alikuwa amekataa? Sasa Jidena akawa hamkumbuki kabisa Nancy, kale kadogo kabisa kale, najaribu kumkumbuka hapa. Oh, yule mdogo kabisa eh? Amekuwa sasa hivi. Martin akasema hatimaye ameamua kuja Nigeria, maana alimuomba sana aje lakini alikuwa na goma. Noma sana hii. Sasa katika maongezi yote hayo, Tasha akaondoka na jina la Nancy tu. Acha akomae kuuliza Nancy ni nani? Kwenye story yote niliyokuambia, Nancy ndo tatizo? Ndiyo, Nancy ni nani? Ulikuwa ugomvi mkubwa mno hapa ndani kuhusu Nancy. Huyu bibi hapa anaitwa Nancy. Baada ya kufika Nigeria, akapanda taksi kuelekea nyumbani. Sasa wakiwa njiani, taksi ikapata shida kidogo, ikabidi dereva ipitishe gereji ikarekebishwe. Noma sana mtu wangu. Jidena alipomwona Nancy akapagawa ise. Kumbuka bado hajajua kama ni mdogo wake Martin huyu. Sasa Nancy akaomba maji, Jidena akamkimbiza huyu mchizi akalete maji ise. Jidena akapagawa kishenzi na uzuri wa Nancy. Sasa mchizi akaleta maji ya kandoro, akaona anaaibishwa hapa, akamdunda akalete maji ya chupa. Jidena akaona mtoe dereva sasa hapa. Pale pale mchizi akaleta maji ya chupa akampa bibi ise, lakini kama haitoshi akamtoa juani. Yani hataki apigwe na jua ise. Si unajuaga tena ukiona kiumba ambacho unakielewa sana, unaweza ukaona kila kitu ambacho anakifanya yeye anaumia. Hata kama na type SMS tu unaweza kutamani kumsaidia. Jidena akakataa hata kulipwa pesa ya maji. Mchizi kapenda vibaya mno. Kwa hiyo ikabidi amsafishie pia sehemu ya kukaa. Noma sana mtu wangu. Sasa Jidena akaja kurekebisha tatizo la gari ambalo lilikuwa linasumbua ise. Mwisho ikakaa sawa, akamfuata Nancy akamwambia gari ipo tayari. Sasa mchizi alikuwa anahisi pengine gari ni ya Nancy, kumbe ni ya dereva taxi tu, mchizi wa Uber. Sitakutoza hela kwa sababu ya uzuri wako tu. Dereva akaja akasema yeye ndo anapaswa kulipa kwa sababu gari ni ya kwake. Kwa hiyo wewe ni Uber? Ni Uber, ni yangu. Kisha dereva akasepa na Nancy aise. Mchizi kampenda kishenzi Nancy. Nancy alifurahi kishenzi kufika nyumbani kwa kaka yake. Akasema kuna mtu amekutana naye wakapendana, anaitwa Williams. Kwa hiyo walikuwa wanaongea tu kuhusu ndoa kwenye simu, ndio maana amerudi Nigeria ili akamilishe hili swala. Jidena akawa anamwaza mrembo ambaye amekutana naye kazini leo. Mara akaja Tasha, huyu hawezi kulala bila kuichapa ise. Jidex akamtaka atangulie tu atamkuta huko. Noma sana mtu wangu. Tasha sasa akaondoka, lakini baada ya muda akarudi tena. Akasema kama hataki kwenda chumbani basi ataichapa hapa hapa ili akienda chumbani akalale tu. Noma sana mtu wangu. Jidena akaona isiwe kesi, akambeba ili aende akaichapia ndani apate mimba. Asubuhi na mapema Nancy akasema anaenda kukutana na Williams. Eneo gani? Sijui, lakini kuna sehemu amenitajia. Martin akasema sio salama sana kukutana na mtu kwa mara ya kwanza sehemu ambayo huijui. Nikutane naye wapi sasa? Martin akamtaka kama vipi amwalike aje kula dina hapa nyumbani. Mida fulani hivi ya jioni William akaja kwa ajili ya dina. Hii ni mara ya kwanza wanakutana hawa watu wawili. Mchizi alikuwa anaonekana romantic sana ise. Pale pale Martin akafika. Nancy akatoa utambulisho wake pale na nini vitu kaizo mtu wangu. Wakati wa msosi Williams alikisifia sana chakula. Martin akauliza, kwa nini unataka kumuoa mdogo wangu? Williams akasema Nancy ni mwanamke wa ndoto zake, mwanamke ambaye kila mwanaume anamuhitaji, mwanamke ambaye anajua jukumu lake jikoni, mwanamke ambaye hawezi kubishana na mwanaume, mwanamke ambaye hawezi kumpanda mwanaume kichwani. Martin akasema mdogo wake ni mwanamke bora zaidi duniani, kwa hiyo atakuwa mke mwema tu. Nakubaliana kabisa na wewe. Unajua ni ngumu sana kumpata wife material siku hizi eh? Kweli kabisa. Williams akasema hawezi kumwoa mwanamke ambaye anafanya kazi. Unamaanisha nini? Tukioana tu atakuwa mama wa nyumbani. Unafanya kazi gani Williams? Mimi ni mfanya biashara tu, naendesha biashara nyingi sana nje pamoja na ndani, na biashara zangu zote zipo vizuri. Zipo vizuri. Hili swala la kuwa mama wa nyumbani likabadilisha kabisa mawazo ya Nancy. Jidena leo amekuja kumtembelea Martin, lakini akakutana na Nancy aise. Unafanya nini hapa? Wewe ndo nikuulize, Martin yupo? Nancy ndo akamkumbuka Jidena sasa. Basi makumbato akawa mengi mno naambiwa. Akaambiwa Martin hayupo, kwa hiyo kama vipi amsubiri tu ndani. Baada ya muda Martin akarudi nyumbani. Nancy akampokea begi na nini vitu kaizo mtu wangu. Martin akauliza, kwa hiyo umekuja na wazo la biashara? Biashara gani mzee? Jidena akaanza kumsifia dada yake Martin. Umekuja tujadili kuhusu biashara. Tujadili hilo mzee. Ni kweli kabisa, lakini kwani nakosea kuelezea hisia zangu kwa dada yako? Unayemwongelea ni dada yangu Jidena. Kwa hiyo kama ni dada yako nisiongee naye eh? Ninavyojaribu kuweka ukaribu na wewe. Sikiliza, ana mpenzi wake mfanyabiashara, ana pesa zake na ana maisha yake mazuri tu, wanataka kuoana hao. Kwa sababu sina pesa, sipaswi kuongea na mdogo wako. Kama huu ni utani niambie mzee. Kwa hiyo mimi nachekesha kama kipotoshi, si ndio? Kwa hiyo siwezi kuongea na mdogo wako kisa sina pesa. Nadhani hauna cha kusema. Ukiwa serious na biashara utanitafuta, sawa? Mchizi akaondoka. Kwa hiyo nisimpende mdogo wako kisa sina pesa, na wewe ni mshikaji wangu tu. Hii kauli ilimuumiza kishenzi Jidex, muda wote ikawe namrudia tu. Alipiga mitungi mingi mno naambiwa. Lakini kuna maandishi ameandika pale ukutani anasema, kama unahitaji lazima upambanie, hakuna msamaria, ni mapambano tu. Usiku wa leo Nancy akampigia Williams akamwambia kuwa anataka kuonana naye. Sasa Nancy alienda eneo la tukio kama ambavyo walikubaliana na Williams, lakini alikaa sana mchizi hajatokea. Kwa hiyo Jidena akampakiza kwenye pikipiki yake akamrudisha nyumbani, hakuwa na muda wa kusubiri tena. Sasa alipomfikisha nyumbani, mwana akuvunga leo, akaomba namba za Nancy akapewa ise. Safari inaanzia hapa rasmi. Nancy alipoingia getini tu akapigiwa simu na Williams, akasema alimweka sana hadi akasepa. Hata hivyo nilikuwa nataka kukuambia kuwa mimi na wewe hatuendani. Naona aibu kwa nini nimesafiri kuja Nigeria kwa ajili yako. Mimi sio mwanamke wa ndoto zako. Penzi likafia mlangoni aise. Kwa nini mlangoni lakini? Jidex aliwaza sana kumtafuta Nancy. Mwisho akakaza moyo tu akampigia bibi aise. Acha jaribu bahati yake bana. Nancy akasema usingizi umekosekana kabisa kwake. Hauwezi kukosa usingizi Jidex, nipo bana. Utafanya nini? Nitakupeleka baa. Mchizi akamshawishi Nancy kama vipi atoroke nyumbani ili waende kula bata. Noma sana mtu wangu. Mwisho bibie akakubali mchizi amfuate. Noma sana hii. Baada ya muda kweli mchizi akafika eneo la tukio, akamchukua bibie kisha wakasepa kwenda kula bata. Hii ndo raha ya kuwa na usafiri sasa. Unaweza kumchukua mchumba muda wote ule unaotaka. Asubuhi na mapema Jidex akamrudisha Nancy nyumbani kwao. Basi urafiki wao unazidi kukolea tu hapa, makumbato kama mvua na mbiwa. Nancy akaingia ndani kwa kunyata, lakini bahati mbaya akamkuta kaka yake sebleni. Umetoka wapi? Nancy akasema alitoka. Ulitoka na nani? Williams. Bibie kadanganya ise. Martin akamwambia bibie kuwa siku nyingine lazima atoe taarifa kabla hajaondoka. Nancy akakubali, kisha akasema alikosea na siku nyingine aweze kurudia hii hali. Upande wa pili huku Jida amerudi nyumbani akakuta Tasha akaweka mabegi yake yote na sepa. Hiki nini? Kinaonekanaje? Kwa hiyo imefikia hatua nikiwa nimelala, wewe unaondoka nyumbani kwa kunyata ili uende kuonana na wanawake zako, si ndio? Nimeamua bora tuachane tu, ni bora kila mtu apite njia yake. Nimechoka kukuvumilia. Kwa hiyo wewe ndio unanivumilia mimi Jidena. Kwa hiyo unajifanya hujui eh? Haujui wanaume wangapi wananitongoza mimi? Ni wanaume ambao watanjali kama malkia, hawawezi hata kunipa mawazo, lakini wote nawakataa kwa ajili yako tu, sababu mimi ni mwanamke muelewa. Hadi hapa nimechoka isee. Haya, kila laheri, we nenda tu, nipo serious ujue. Unahitaji nauli au nikusindikize? Halafu kama unataka kuachana na mtu usiongee sana, nenda kaenjoy huko wewe, ujue stani. Mchizi akasepa, bibie naye akaondoka hapa. Alikuwa anategemea pengine mchizi atambembeleza ise, lakini hali ni tofauti. Kwa hiyo sina maana kabisa kwake, si ndio eh?
Haina shida, nitamuonyesha. Akampigia mwanaume wake mwenye gari, lakini naye hakuokota simu. Noma sana mtu wangu. Sasa mapenzi ya Jidenna na Nancy yakazidi kukolea hapa. Martin akahisi anaongea na Williams, kumbe Jidenna alisukuma kete yake ya upendo muda sana ise, hata Martin hajajua. Yaani penzi likiwa linaanza, mnaweza kuongea hata siku nzima msichoke, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda lazima mwanze kutukanana ise. Lakini mwanzo mnaweza kuhisi pengine dunia ni yenu na hakuna mtu anayewasikia. Lakini mimi haya mambo siyawezi kabisa. Ni bora nikufuate tu tuongee tumalize, kuliko kuongea kwenye simu. Jidenna leo akamleta Nancy nyumbani kwake. Alipoingia ndani akakuta pachafu, ikabidi amwache Nancy nje kwanza ili apasafishe. Mchizi akatoa kila aina ya uchafu, lengo bibie asiuone tu, yani hakuna kupanga, ni kutupa tu. Maandishi ya Jidenna yalimfurahisha sana Nancy. Unaonekana mwanaume mwenye malengo eh? Hongera. Nancy aliporudi nyumbani akamkuta Williams yuko na Martin. Kaka mtu ikabidi amuulize kwanza, umetoka wapi? Usinidanganye, maana ulisema unaenda kuonana na Williams, lakini William yuko hapa, ameniambia mmeachana wiki mbili zilizopita. Amekuwa akikupigia simu lakini upokei, na huwa anakuona kila siku unaongea na simu hapa. Huwa unaongea na nani? Rafiki. Rafiki gani huyo? Kimya. Chochote kilichopo kati yenu naomba mkimalize. Williams ni mwanaume mzuri sana. Martin ikabidi awapishe waongee hapa. Noma sana hii. Kwa hiyo uliachana na mimi kwa sababu sikutokea kwenye deti? Sio kuhusu deti, ni kuhusu nini? Kuhusu ninachokitaka. Nadhani umesahau mimi nina masters, nina ndoto zangu za kutimiza. Siwezi kuwa mama wa nyumbani tu. Williams hataki mwanamke anayefanya kazi na Nancy hataki kuzuiliwa kufanya kazi. Noma sana hii mtu wangu. Leo Martin wakati anatoka kazini akakuta pikipiki ya Jidenna hapa nje. Mchizi alishangaa kishenzi yani, hii pikipiki imekuja kufanya nini hapa? Kuna nini kinaendelea hapa? Ha? Akaingia ndani kwa hasira ya kishenzi yani. Huku ndani Jidex ameleta maua kabisa, unaambiwa anajibebisha kishenzi yani. Pale pale Martin akaingia, hakutaka hata salamu ya Jidenna ise. Kama hindi huyo, nimekuonya mara ngapi wachane na mdogo wangu? Hebu jiangalie, mnaendana. Huyu ana masters, wewe una nini? Mjinga, mtu uliyekimbia shule. Martin amekasirika kishenzi yani, akamtaka Jida kae mbali kabisa na dada yake. Najua ni dada yako, lakini sijapenda unavyoongea na mimi hivyo. Mapenzi ya kweli hayajali, hayabagui. Kwa nini unakuwa hivi wewe? Ni mtoto huyu, wewe ni baba yake, ana miaka zaidi ya 18. Kwa nini unakuwa hivi? Mimi ni mshikaji wako, lakini chunga kauli zako unazotumia. Martin haelewi. Kwa sababu sina kitu ndo nisipende. Haya, mwambie kuwa humpendi. Unaongea naye tu kwa sababu ni rafiki wa kaka yako. Mwambie. Kweli bana. Nancy akasema kama alivyoagizwa ise. Jidenna aliumia kishenzi na mbiwa. Mwamba akawa amesepa hapa, hana namna tena. Noma sana hii. Nancy hakupenda kabisa hiki kitu ambacho amelazimishwa kukisema na kaka yake. Akawa amesepa na yeye. Nancy akawa anawaza ataanza vipi kuongea na Jidenna tena. Akawa anapiga mazoezi ya kumwomba msamaha mchizi na nini. Inawezekana kweli Martin yuko sahihi, siwezi kuwa naye yule, labda tuwe marafiki tu kwanza, tuendani. Jidenna akawa na mawazo kishenzi hadi kazini. Mara akaja Martin akasema amekuja kumlipa kwa kuokoa maisha yake na hataki kabisa wagombane kwa ajili ya mdogo wake aise. Mchizi akaichukua ile cheki kisha akaichanachana hapa. Pesa sio kila kitu. Hauwezi kunipangia nani wa kuonana naye na nani sio wa kumuona. Unaweza kuwa na pesa lakini we sio Mungu. Kwani we ni Mungu? Martin akaondoka kwa hasira aise. Jidenna akiwa ametulizana hapa geto, akaja Nancy anataka kuongea naye. Akasema kumaanisha alichokisema kaka yake ndo alimlazimisha. Sawa, nimekusikia, ondoka. Nancy akaanza kudeka hapa. Shida ya mwanamke ni kuwa hauwezi kumkazia. Bibi akauliza, unataka nini? Mwana akaanza kujikanyaga kanyaga tu hapa. Akala kumbato la kutuliza hasira. Noma sana hii. Baada ya muda Tasha akarudi tena, akakuta pochi ya mwanamke mwingine sebuleni. Akashangaa kinoma yani, kaniacha mimi, kaangukia kwa malaya kweli. Mara akaanza kujaribishia mkoba wa watu. Hana aibu kabisa huyu. Sasa akasikia sauti chumbani, ikabidi awafuate tu. Alipofika chumbani alicheka kishenzi yani. Na ili joto lote mmejifunika blanketi. Jidenna, kwa nini unajizalilisha wewe? Tasha alikuwa anacheka kwa dharau kishenzi yani. Basi ungeniacha mimi ukaleta chuma cha maana kuliko kuleta hiki kituko. Anacheka huyo. Sasa Tasha amekuja kuchukua vitu vyake ambavyo vimebaki hapa. Basi mashauzi kibao naambiwa, mara aonyeshe nyama zake. Kifupi anataka kumtoa mchezoni tu Nancy. Nancy aliporudi nyumbani akamkuta Williams hapa. Hakuwa na muda wa kuongea naye kabisa. Martin akawapisha waongee, lakini Nancy hakutaka kumsikiliza mchizi hata kidogo. Akamfukuza pale pale. Jidenna alimpigia sana simu Nancy lakini haziokotwi. Alipiga sana simu lakini wapi? Mzigo ulikuwa kimya tu. Bibi anaziona kabisa simu za Jidenna lakini haokoti. Hataki kabisa kuongea na mwana ise. Leo Tasha amekuja na mpenzi wake mpya kazini kwa Jidenna. Anataka kumlingishia Jidenna ise. Alikuwa anapiga makelele kishenzi unaambiwa. Muda Yote alikuwa anaongea yeye tu. Baby, hili ni kosa langu, nilikoseaga zamani hapa, kifupi najutia hili. Huyu ndo ba mtu. Jo, unaendeleaje? Hata kama ni mimi, kwa hizi dharau lazima nikubonde tu. Kwa hiyo nikiwachoma choma na visu, mtawaambia nini wazazi wenu? Yaani kwa bahati mbaya nikakuua na spana, utamwambia nini mama yako? Kulikuwa na haja gani? Umezama penzini, ndiyo. Umenunuliwa nywele mpya, ndiyo. Kule ni maisha huko, furaha ya kweli haihitaji kujionyesha. Sawa. Mchizi akaona huu upuuzi sasa, akafuata vitu vya kurekebishia gari ndani, acha wakimbie. Walijua kabisa kinachofuata hapa ni kipigo. Leo Jidena amekuja kumuona Nancy, lakini akazuiliwa na Martin, maana ashamkanya akae mbali kabisa na mdogo wake. Unajua nitakuchukulia hatua za kisheria eh? Ukipenda nenda mahakamani, ukipenda nenda kwa waganga kabisa. Kama imeandikwa mimi na Nancy tutakuwa pamoja, hata mje mia hamwezi kutuzuia. Mchizi akataka kuingia kwa lazima ise, lakini Martin kamzuia. Nikikupiga ndonga yangu hapa utapoteza meno yako yote ya mbele. Unataka nikae mbali na dada yako, utamuoa wewe? Haya, toka nyumbani kwangu. Siondoki. Unahisi una nguvu eh? Nitakuonyesha. Utalala gerezani maisha yako yote wewe. Jaribu, nikienda jela, nikitoka nitakuua. Unajua nini nitafanya, si ndio eh? Mchizi akaondoka. Jidena hakukoma kuja kuonana na Nancy. Mchizi akaja kuomba msamaha kwa Nancy. Akasema Tasha ni ex wake, ni kichaa tu yule. Haujawahi hata siku moja kumtaja. Sijawahi kudhalilishwa kama vile kwenye maisha yangu yote. Nilihisi sio muhimu sana. Sina maelezo ya kilichotokea, lakini samahani. Naamini haitajirudia tena hii. Sawa eh? Alifanya hivyo ili akuudhi tu na haribu tulichokitengeneza. Usiache hilo litokee please. Nancy akampa nafasi nyingine tena Jidena. Penzi limerudi, mwana kaidi kusema ukweli kila mara. Noma sana mtu wangu. Washikaji wakawa wanatoka kama kawaida yao, wanaenda kula bata ise. Mapenzi yao ni kama sinema unaambiwa. Imenibidi nianze kukopi tu hapa, na mimi nitakuwa nafanya kama mchizi. Sasa kwa sababu Nancy na Jidena walitoka, Martin akampeleka polisi Jidena ise. Hiki kitu kilimkera kishenzi Nancy. Anaweza vipi kumsingizia rafiki yake amemteka yeye? Nancy akachukua mabegi yake, hataki kabisa kupangiwa maisha. Martin anajua kabisa Nancy atarudi tu hapa, acha furukute huko. Bibi akawa amesepa ise. Nancy akaja kuishi na msela wake huku. Amechagua mapenzi kuliko udugu, maana udugu unaweza kumpoteza. Baada ya miezi miwili kupita, Martin akamfuata mdogo wake. Mchizi amekuja kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho aliwafanyia watu wawili. Akasema kama huwezi kupigana nao, basi ungana nao tu. Jidena, nimekutafuta kwa miaka mingi sana. Sasa nimekupata, siwezi kukuacha mzee. Samahani kwa kila kitu mzee wangu. Ulinisaidia sana kipindi kile, pengine ningekufa. Na kuanzia leo nakubali mahusiano yako pamoja na mdogo wangu. Sasa nikwambie tu kwamba ugomvi wa mwanaume huwa haudumu, ni wa muda mfupi sana. Mwisho Martin akampa cheki nyingine tena mchizi, lengo lake tu kimsaidia kubadilisha maisha yake. Noma sana hii. Na huo ndio mwisho tambala hili mtu wangu, linaitwa A Fight for Love. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,